Wapendwa, ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutafakari neno kutoka Injili ya Marko Mtakatifu, mlango ule wa 13 mstari wa 33 hadi ule wa 37. Neno la Mungu linasema: Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu unatuangaliza katika mambo yote, hakuna lililofichika. Na hata leo hivi unapenda kutukumbusha wajibu wetu mkubwa katika imani ya kukufuata wewe, kukesha. Tubariki kwa neno hili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, nimeona nichukue somo hili kwa sababu ni somo muhimu sana, na tena linaendana kabisa na mambo yale ambayo tunayafanya katika uzito wake kama wafuasi wa Yesu Kristo, au tunavyotakiwa kufanya, lakini vile vile hata katika huduma yetu hii ya Patmo. Hili ndio neno la msingi, kukesha katika kuomba. Katika maisha hakuna jambo ambalo ni gumu kama kukesha au kukaa macho. Maana neno lile kesheni, maana yake ni kwamba usiwe na usingizi, uwe macho, uwe mwangalifu, na maneno yanayofanana na hayo. Neno la asili katika lugha ya Kiyunani ni agrupuneo, na hapo utakuta kwamba neno ambalo linatumika katika sehemu mbalimbali ni agrupuneite, na kule kwa Waebrania utakuta agrupnusin, lakini ni neno lile lile. Maana yake ni kwamba kuwa mwangalifu, usilale, kesha, uwe macho. Tuseme neno lenyewe katika lugha ya Kiyunani ukishawekewa ile a mwanzoni, inakuwa ni linapinga neno fulani. Linapinga neno fulani. Kwa maana hiyo ni kama kusema grupneo ni kulala. Ikishawekwa a ikawa agrupneo, maana yake ni kwamba usilale, usilale. Kwa hiyo lina uzito mkubwa sana linapotumika hili, na kama nilivyosema linatumika pia katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 36, pale utaikuta. Linatumika kule kwa Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18, na kwa namna ya kipekee sana ambayo nitaisema kidogo baadaye, linatumika kule kwa Waebrania mlango wa 13 mstari wa 17. Katika maeneo yale yote unakuta neno hilo ambalo ni agrupneo katika likitumika katika nyakati mbalimbali au vitezi mbalimbali. Lakini niseme kwamba hakuna jambo gumu na hakuna wajibu mkubwa ambao tumepewa kama wafuasi wa Yesu Kristo kama kukesha. Yeye asiyeweza kukesha katika imani ya Kikristo, yeye ni mtu ambaye amekwisha kujitangazia kushindwa. Tunafanya mambo yote, tunapanga mipango yote, tunajiwekea malengo yote, lakini ikiwa katika kufanya hivyo tutashindwa kukesha navyo hivyo kwa njia ya maombi, na kukesha huku mara nyingi kuna kwenda na kuomba, maana pasipo kuomba ni rahisi kudondoka katika mtego wa Ibilisi. Kwa hiyo kukesha kwa namna hii Kwa sehemu kubwa sana, kwa sehemu kubwa sana ni katika kuomba. Kwa hiyo yafanye mambo yote, weka mipango yote, ikiwa hujaiweka katika mkesha wa kuomba, basi jambo hilo utakwenda peke yako na linaweza likaenda vyovyote. Unaweza ukapata mafanikio, lakini mafanikio yako mwenyewe ambayo mwisho wa yote utagundua kwamba hukuwa na Bwana. Tuliwahi kuzungumza hapa katika moja kati ya masomo, tukasema kwamba kuna watu hata wanaofanikiwa lakini hawafanikiwi na Bwana, wanafanikiwa wenyewe, lakini mwisho wa yote wanakuja kugundua kwamba walifanikiwa wenyewe na hawakufanikiwa na Bwana. Kukesha ni kwenda na Bwana, kumngoja Bwana kila wakati, katika kila jambo, katika mpango wetu wa maisha, kulikabidhi mikononi mwa Bwana na kungoja saa ya Bwana. Na hapa sasa kwenye kungoja saa ya Bwana ndio penye kazi kubwa na ndio penye uzito ule wa agrupuneo, agrupuneite ambalo linatumika hapa katika sehemu hii ya Marko ambayo tumeisoma pale tu katika kifungu hiki nilichokisoma, neno lile limetumika mara nne kwa maana ya kwamba Bwana Yesu alitaka kuonyesha mkazo na umuhimu wa kukesha. Na maneno haya tuelewe kwamba ni maneno aliyokuwa anayazungumza pale mwishoni sasa akiwa anaelekea msalaba. Mafundisho yake yale ya mwisho ambayo tunasema yalikuwa makali, kwa wenzetu wazungu wanasema yalikuwa intensive. Yalikuwa intensive kweli kweli, akisema yale mambo makubwa ya mwisho. Na moja wapo katika mambo yale ambayo aliyasema kulingana na taarifa ya Marko pamoja na Luka ni jambo hili la kukesha. Kwa hiyo kukesha ni sifa, ni tunu kubwa ya mtu wa Yesu Kristo. Hatuwezi kushinda pasipo kukesha. Lakini kukesha kwenyewe, kama nilivyosema, si jambo rahisi. Si jambo rahisi kukesha katika kungoja. Maana kukesha kwa maana hii, kukesha katika kuomba ni kukesha katika kungoja, ni kuwa na subira katika kungoja kile ambacho umekiomba kiweze kutokea. Na kinakuja kwa bahati mbaya, sio kwa wakati ambao tumejipangia sisi. Kinakuja kwa wakati wa mwenye nyumba kuamua atarudi lini, kama tunavyosoma katika somo hili. Ingekuwa ni jambo ambalo tunajiwekea wenyewe, lingekuwa ni rahisi, kwa sababu ungeweza kuweka kwamba baada ya siku mbili ningetaka jambo hili liwe. Katika mipango yetu wakati mwingine tunaweka hiyo, tunasema tuna mipango ya muda mfupi, miezi 6, mwaka mmoja. Tuna mipango ya muda mrefu, miaka 3, 5, 10, 15, hata upange miaka 50. Lakini tunajidanganya tu, vyote hiyo ni mipango ya muda mfupi. Hayo yote ni yanaingia katika mipango ya muda mfupi mbele za Mungu. Kwa sababu umekwishajiwekea mpaka ule. Ni vizuri kufanya hivyo katika maisha yetu ya kila siku, kwamba hili nilifanya mpaka ikifika pale iwe hivi. Lakini katika yale mambo ambayo yanabeba maisha yetu yote mazima, huo ni mpango ambao lazima kungoja saa ya Bwana. Sasa kungoja ni kugumu, kukesha ni kugumu, hasa ikiwa jambo tunalolikeshea ni jambo ambalo limetuchukua nguvu, ni jambo ambalo linatupa maumivu, ni jambo ambalo linakwenda na uvumilivu wa kiwango cha juu. Si lazima liwe jambo baya. Hata vijana wanapongojea kwa mfano kufunga ndoa zao na wapendwa wao wanaowapenda, wanaona muda hauendi, wanaona kwamba muda hauendi. Kwa hiyo wanakuwa katika kukesha ili siku ile iweze kufika kama jinsi ambavyo wanatarajia kufanya. Lakini huo ni upande mmoja, huo ni mkesha wa furaha. Lakini kuna mkesha wa machungu, huo ni mgumu zaidi. Ni mgumu kwa sababu unapokesha, unakesha pamoja na maumivu yako katika kuugua. Wengine wanafika mahali anakata tamaa, anasema sasa imetosha, nitafute njia mbadala Na hata sio mbadala kwa maana ya kwamba kwenda hospitali, maana huko isingekuwa mbaya, lakini njia mbadala kwamba sasa kutafuta na miungu mingine iweze kusaidia. Wakati mwingine ni katika manyanyaso, unanyanyasika, unaona kwamba njia ya kukesha kwa maombi, kungoja saa ya Bwana ni ngumu, manyanyaso yanazidi. Unaamua kwamba utafute njia yako mwenyewe na labda kuwaondoa wale wanao kunyanyasa. Wakati mwingine hata katika kufanya mambo yetu tunakuta kwamba kuna watu wanakuwa vikwazo. Katika ulimwengu huu kuna watu wa ajabu sana, hawataki upinzani wowote, na anapoona upinzani wowote anaweka njia ya haraka ya kufyekelea mbali. Sasa sisi katika neno hili tunachoambiwa ni kwamba ni kukesha, kukesha, na kukesha maana yake ni kungoja pia. Kungoja kwa maana ya kwamba hatupotezi njia ya msingi, tunasimama katika misingi iliyo ya kumpendeza Bwana, misingi ya haki, misingi ya kweli. Tunakesha pasipo kufanya dhambi, tunakesha pasipo kupanga kumkosea Mungu. Na huo ndio mkesha. Unaomba na huku unakwenda na Bwana na machozi yako, lakini uwe unakwenda, au kama ni furaha yako na kicheko chako, nenda pasipo kuchukua njia ya mkato kuweza kufikia lengo lile. Sauli ambaye tunamsoma mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, wakati alipokuwa vitani aliambiwa na Samueli mtumishi wa Mungu wakati fulani pale kuelekea mwisho wa ufalme wa Sauli, akaambiwa kwamba angalia sana, nenda huko, lakini mimi nitakuja kutoa sadaka ili Bwana Mungu wetu aweze kupigana upande wetu. Sauli na maaskari zake wakiwa mstari wa mbele kule vita vilipokuwa vikali vimepamba, akiangalia majitu aliyokuwa anapigana nayo jinsi alivyo hodari, akaona Samueli anachelewa. Sauli akashindwa kukesha, akashindwa kusubiri. Akaamua mambo yalivyokuwa yanaelekea kuwa magumu zaidi, akaamua kutoa ile sadaka, chinja ile sadaka. Ile anamaliza tu, Samueli anatokea. Samueli akamwambia kwamba ufalme wako umefika mwisho, umekataliwa kwa sababu hukuweza kukesha, hukungoja kama neno la Bwana lilivyotakiwa na lilivyokuja kwako. Kwa hiyo ufalme wako umeondolewa kwako. Mara nyingi katika kukesha, na labda ukimwangalia mtu kama Sauli, kibinadamu unaweza ukasema sasa kakosa nini? Maana ni kweli mambo yamekuwa magumu. Ameona kwamba yeye sasa badala ya kuwa mfalme na kiongozi wa majeshi yale, sasa ageuke awe kuhani. Lakini hapana, neno la Bwana limesema asubiri mpaka kuhani Samueli aweze kufika na kufanya kazi ile ya ukuhani. Na ndugu zangu, mara nyingi tunaangukia pale karibu kabisa na Bwana anapotaka kututokea, ndipo tunapoangukia. Na ndio maana Bwana Yesu akaweka mkazo huu mkubwa katika sehemu hii, kifungu hiki tu kama alivyosema, amelirudia neno hilo kwa wanafunzi wake. Angalieni, kesheni. Neno hilo kalirudia mara nyingi. Alafu kule mbele tena anasema akamweka hata bawabu, naye huyo bawabu akeshe. Ninyi mabawabu mliowekwa kwa ajili ya kulinda kundi la Mungu, kesheni na ninyi pia. Halafu tena akarudia mstari wa 35, kesheni. Na pale mwishoni anasema nawaambia wote kesheni. Kwa hiyo mkazo huo ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Na Bwana Yesu ameweka mkazo huo kwa kujua kazi ya kukesha, kuwa macho, kukaa pasipo kusinzia, kuwa mwangalifu siku zote, maana yanakwenda maneno hayo yote, na bila shaka kila neno hapo lina maana yake. Kufanya hivyo sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Tunaweza tukawa wakati mwingine hatulali, lakini hatuko waangalifu.
Hatuko waangalifu. Na hii tunaijua wote. Yaani kuna watu wanasema kwamba yeye halali lakini hayuko mwangalifu. Kuwa mwangalifu ni kwamba ni kuangalia kila kipengele na kuwa na akili, hekima ya kiroho kuweza kuchambua mambo. Na hiyo nayo ni sehemu ya kukesha, kujua lipi linafaa ili usije ukaingia katika mtego wa Sauli, na lipi halifai kama ukaingia katika kosa lile lile ambalo Sauli amelifanya. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe muhimu. Na pale mwishoni katika waraka ule kwa Waebrania ambapo panakuja na sura ya namna yake kukesha kunakozungumziwa pale, ni juu ya watawala. Ni juu ya watawala. Ni neno lile lile ambalo linatumika agropunusi, ambalo linalotumika pale kusema kwamba hata watawala wanatakiwa kukesha kwa ajili ya wale wanaowaongoza na wale wanaoongozwa kuweza kuwatii. Kwa hiyo ni njia ya nipe nikupe. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Kiongozi mzuri anakesha kwa ajili ya roho za wale ambao anawaongoza, sio kuwanyang'anya na kuwapiga na kuwaumiza. Watawala wazuri na viongozi wazuri wanakesha kwa ajili ya kuona kwamba wale wanaowaongoza wanakuwa salama, wanashiba, wanakula, hawapati tabu, wanakesha. Na katika kufanya hivyo, wale nao wanaoongozwa au kutawaliwa wanatakiwa kuwaheshimu na vile vile kuwatii wale ambao wanawaongoza kwa namna hiyo. Neno hili limeleta tabu sana katika miaka ya nyuma katika kanisa, kwa sababu likaamka swali, je, ni halali kuwatii watawala ambao hawajali wale wanaowatawala? Je, ni halali? Na Petro katika waraka wake amelizungumza lile. Ndio maana nikasema kwamba ila Waebrania ningelisema kipekee. Ni wajibu wa watawala au wale wanaoongoza wengine kukesha kwa ajili yao, kwa maana kwamba mioyo yao na kazi zao na nguvu zao zinawekwa kwa ajili ya hali bora ya wale wanaowatawala na si vinginevyo. Sio kuwaumiza, kuwakandamiza, kuwanyonya, hapana, lakini kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa bora. Tena hapo utii unakuja kabisa kwa hiari kwa wale ambao wanatawaliwa na kuongozwa. Kwa hiyo linazungumza neno lile lile ndilo ambalo linatumika, watawale wakeshe kwa ajili wanaoongoza ili waweze kutiiwa na wale ambao wanawatawala. Na kwetu sisi kama watu wa Mungu, jambo hili la kukesha si hiari ikiwa unataka kufanikiwa. Nirudie tena, si jambo rahisi na ugonjwa wako kukesha katika kuomba. Si jambo rahisi katika masimango na taabu unazopata na mahangaiko unayoyapata kukesha na kumngoja Bwana. Hakuna jambo gumu kama kuingoja saa ya Bwana. Lakini wale wanaokesha mpaka mwisho, wale ambao wanasubiri, ndio wale ambao tunaambiwa katika Injili hizi kwamba ndio wale ambao Bwana atakwenda nao, Bwana atawazawadia. Na wakati mwingine hata katika maisha yetu ya kawaida, wale ambao wanakesha katika Bwana wanapopokea, wanapokea vitu kamili kwenye maisha yao. Wanapokea vitu kamili kwa sababu kimetoka kwa Baba aliye juu, anayetoa vyote vilivyo bora na vilivyo vyema. Tujifunze, imani yetu ni ya kukesha. Na sisi katika Patmo ndio maisha tuliyoyachagua, kukesha, kukesha katika hali zetu mbalimbali, kukesha tukimngoja Bwana. Sio kwamba unasema unakesha lakini hu mwangalifu, unadokoa dokoa huko pembeni. Hapana, tunakesha kwa dhati. Na wale wanaokesha kwa dhati ndio wanaopata vitu vilivyo vizuri, vilivyo bora, vilivyo kamili, kwa sababu vinashuka kutoka kwa Baba. Kesheni basi, kwa maana hamuijui siku wala saa atakayokuja Bwana. Na Bwana atusaidie sana katika safari hii ya kukesha, ili atukute tukiwa tuko macho katika uangalifu wetu wote, na tukijua kwamba anakuja kwa hakika. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu Unatukumbusha hata jambo hili la kukesha. Katupe nguvu za kukesha kwa Roho wako Mtakatifu tukiwa katika kuomba. Na Bwana utupe zawadi ya kutukuta tukiwa katika kukesha, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.